ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ndugu zangu katika iman, Alislamu la yufarriqu fi taamuli alhasani, Uislamu hautofautishi baina ya kukaa na watu kwa wema na kuishi nao kwa wema, baina almuslimi wa ghairi almuslimi, baina ya Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu. Uislamu hautofautishi, sawaun kana mushrika, sawa huyo unaishi naye akiwa ni mshirikina au yahudiyan, awe ni Myahudi, au nasraniyan, au awe ni Mkristo, au majusiyan, awe pia mwenye kuabudu jua na moto. Uislamu haujatofautisha eti kwamba nikae kwa wema na Muislamu mwenzangu na asiyekuwa Muislamu nisikae naye kwa wema. Uislamu haujakwambia hivi. Uislamu umekwambia wanadamu wote ukae nao kwa wema, uishi nao kwa wema. Nakupa mfano mmoja tu. Leo tunaishi jamii mbalimbali kwenye nyumba za kupanga, si ndivyo? Mtanisamee maana mimi Kiswahili cha Nairobi hichi sikielewi elewi kidogo, eh? Kwa hiyo mtanisamee katika upande huo. Kama unapitwa shukuru Mungu, nalolipata pia mshukuru Mungu. Unaishi kwenye nyumba ya kwako we mwenye nyumba, lakini umepangisha wasiokuwa Waislamu ndani ya nyumba. Mwanielewa Kiswahili? Hatimaye mzee umekwenda kukesha kazini na mke wako na watoto wako ambao watoto ni wadogo, umewaacha majirani zao wakiwa ni wale wasiokuwa Waislamu. Mke wako ni mjamzito, na maanisha ana mimba. Umesahau mzee kwamba tarehe ya kujifungua imefanya nini? Imefika. Upo kazini, umefungiwa na muhindi kwa nje, uko ndani ya geti ndani, kutoka uwezi mpaka saa ngapi? Asubuhi. Mke wako anakupigia simu, mume wangu, uko vipi? Naona imefika hii habari, tayari tayari. Sasa inakuja hapa, yule jirani yako ambaye si Muislamu, kama ulikuwa unaishi naye kwa wema, ndiye ndugu yako wa kwanza ambaye ataamua kutafuta gari na kumbeba mke wako na kumpeleka hospitali. Wewe kesho asubuhi ukija unapewa mtoto umuadhinie, si ni kweli? Lakini ikiwa kama alikuwa hauishi naye kwa wema, kafiri mkubwa wewe, we mlanguruwe wewe, wewe hivi wewe, lakum dinukum waliya dini. Ni kweli kila mmoja ana dini yake jamaa, lakini unamwambia maneno ya ajabu ajabu. Siku sasa ndio hilo jambo limekukuta. Swali liko hapa, jirani zako wale wanamwambia mke wako kufa, ndugu zako wako Isiolo, ndugu zako wako Garissa, wako Marsabit, wako Kisumu, wako tuelewana vizuri eh? Atapigiwa kutoka Moyale aje ampate mke wako ampeleke hospitali? Haiwezekani eh? Kwa hiyo Uislamu haukutofautisha baina ya watu katika kuishi nao kwa wema. Akiwa ni Mkristo mfanyie wema, akiwa si Muislamu mfanyie wema, kwa sababu kuishi naye kwa wema ndiyo chanzo na chachu cha kumfanya yeye aupende Uislamu na aukubali. Mtume hakulazimisha watu katika kusilimu bwana. Silimu wewe, nitakupiga panga sasa hivi. Bali wasiokuwa Waislamu walikuwa wakija wakizitafuta habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakija wakimwangalia Mtume na yale ambayo yanayozungumzwa, wanamuona Mtume yuko tofauti na yale mabaya yanayozungumzwa na watu. Ndio maana siku zote unaambiwa usifuate la kuambiwa, kajionee mwenyewe unayeambiwa mtu ni mbaya, kisha we mwenyewe utoe jawabu useme huyu ni mbaya. Lakini leo waelezewa, mimi najua tu, Kwani mimi alikuwa simjui yule? Yule mtu shetani. Hana maana hata kidogo. Ulikwenda ukamuona ushetani wake. Injaakum fasikun binaba'in fatabayanu. Sheikh, tuelewana vyema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nasoma hadithi ya mwisho, maana nitaamua kuwatoa tonge kwenye midomo, siwezi kuendelea, nimepangiwa mada mtu wa mwisho. Ndio maana kwamba hata kama wakati umekuwa umekwenda, nisihisi uchungu nikipokonywa wakati wangu, lakini mgeni tukimpokonya wakati, maliza mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale ambao wanahurumia watu, wale ambao wanasikitikia watu, hata Mwenyezi Mungu pia anawasikitikia. Kisha Mtume akasema, irhamu man fil ardi, wahurumieni ambao wako kwenye ardhi, yarhamukum man fis samaa, atawahurumieni yule ambaye yuko kwenye mbingu, ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa niwaulize swali hapa, hii hadithi Mtume amesema wahurumieni Waislamu. Mtume hakusema hivyo, amezungumza kwa ujumla, wahurumieni watu. Yoyote anaitwa mtu muhurumie. Kisha utakapomhurumia yule ambaye yuko kwenye mbingu naye atakuhurumia, ambaye ni Allah. Hii ni hadithi ambayo la ghubara fi, haina vumbi. Kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1924. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha kwa nambari 925. Wapenzi katika imani, natoa kisa kimoja nifunge maudhui, kwa sababu maudhui yangu hayajakwisha, mutanisamehe insha Allahu taala. Lakini natoa kisa hichi tuangalie mfano uliokuwa hai wa Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyouonyesha kwa masahaba zake. Mtume ni mwanadamu kama sisi. Huwezi kusema ya kwamba mtume hakuwa mwanadamu, utakuwa we ni muongo. Allah ameyathibitisha kwenye surati Al-Kahfi aya za mwisho kule, akimwambia mtume wake, kul innama ana basharun mithlukum, waambie Muhammad, hakika si vinginevyo, mimi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi tu. Maana yake ameoa na sisi tunafanyaje? Mtume anakuwa na afya njema na sisi huwa na afya. Mtume huumwa na sisi tunafanya nini? Mtume huwa na njaa, ni kweli? Na bali hufikia nyumba za mtume wakati mwingine hakuna hata chakula, wewe unakula mpaka unamwaga. Wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na munywe msifanye israfu. Hukuambiwa usile bwana, eti kukaa na njaa na chakula kiko ndani ya nyumba ndio ucha Mungu. Hakuna ucha Mungu huo, huo ni uchawi Mungu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikopa kwa Myahudi. Ndio maana nikawaambia Mtume ni mwanadamu kama sisi, alikwenda kukopa kwa Myahudi. Kama wewe unapofikwa na shida kwenye nyumba ukasema leo wanangu hawawezi kula, wacha nikamkope shekhe fulani. Ukaja ukamkopa shekhe, bwana nisaidie, watoto wangu leo naona kama watalala njaa, nisaidie. Na wewe ukakopeshwa, bwana inshallah tarehe 5 nitakurudishia. Basi Mtume naye alikwenda kumkopa Myahudi. Deni lile likachukua muda kidogo. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anatembea, akiwepo Abu Bakari, akiwepo Umar na baadhi ya masahaba wengine, yule Myahudi subra ilimshinda. Alipomuona Mtume anatembea na maswahaba zake, alikuja akamdaka Mtume, akamshika matai hapa. Fajadhabahu, alimshika matai. Yani jalia Ustadhi Isa anapita na amekopa dukani, mwenye duka akamuona, kisha akatoka kwa hasira akamkamata shingoni vizuri. Ustadhi Isa anafanyaje hapo? Mtume akashikwa matai. Aliposhikwa matai, Umar ndio yule mnamjua, alishindwa kuvumilia bwana.
Umar akaona Mtume anadhalilishwa mbele yangu. Chuma kilitoa upanga tu Sheikh. Wakati alikuwa anataka kutenganisha kichwa na kiwiliwili, Mtume akamwambia Umar, malaka ya Umar, una nini Umar? Mahlan, hebu tulia, tulia bwana. Mimi niliona utanipa ushauri ambao utatusaidia. Mwenye kudai adae vizuri na mimi ninayedaiwa nilipe. Leo unataka kuchukua hatua gani Umar? Kisha Mtume akamlipa Myahudi deni lake. Myahudi alifanya nini? Aliukubali Uislamu. Kisha akasema, ewe Mwenyezi Mungu, niingize peponi mimi na Muhammad, hawa huku wengine wasiende peponi. Kwa nini? Si alikuwa anataka kumuua. Huku ndio kuamiliana na watu kwa uzuri, kuishi na watu kwa uzuri. Ukiishi na asiyekuwa Muislamu kwa uzuri, ataupenda Uislamu, kwa sababu wewe unamuonyesha Uislamu ulivyo. Kwa hiyo kabla hujamlingania na kumpa naswaha, yale matendo yako mazuri yanamvutia kuukubali Uislamu. Unashangaa tu anakuja anakwambia, shekhe, nataka unipeleke msikitini. Kwa nini bwana? Jirani, nipeleke msikitini haraka. Kwa nini? Nataka kwenda kuwa Muislamu. Ameupenda Uislamu kwa sababu ya muamala, kujumuika na kuishi naye kwa uzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Aba Dharr, ya Aba Dharr, idha tabakhta maraqatan, unapopika mchuzi, hebu ujaze maji mingi ule mchuzi, utengeneze kwa wingi ule mchuzi. Kwa sababu gani? Wataahadi jiranaka, umkumbuke jirani yako ukampe, awe Muislamu asiwe Muislamu, watakiwa umsaidie. Wewe lini ulitia wali au chakula kizuri unachokihisi ukasema wacha nimpelekee jirani yangu asiyekuwa Muislamu? Bali kwa watu kutokuujua Uislamu, ukipeleka kwa yule jirani asiyekuwa Muislamu kile chakula, tayari utawasikia Waislamu wenzako wakikuzungumza, eti ajua Uislamu yule yule Muislamu, eti amemsaidia yule. Wewe huyu huyu Aba Dharr, wakati mmoja vijana wake walichinja mbuzi. Alipokuja nyumbani, hatua ya kwanza aliwauliza watoto wake, jirani yangu yule Myahudi mmemkumbuka? Angalia malezi mema baba anayowapa watoto wake. Watoto walimjibu nini? Wakamwambia, ya abana, ewe baba yetu, yule ndiye wa kwanza kabla ya sisi kujipa chakula chetu, tumemkumbuka yule jirani. Kisha jirani yule uje umwambie Uislamu ni mbaya, atakukubali? Lakini kwa nini leo tunaambiwa Uislamu ni ugaidi na watu waliotuzunguka wanaukubali Uislamu ni ugaidi? Ni kwa sababu ya matendo yetu mabaya kwa wasiokuwa Waislamu, wakautuhumu kwa matendo yetu mabaya, kwa sababu ya matendo mabaya wakatuita magaidi. Wapenzi katika imani, Allah anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum. Aiwa, Allah hawakatazi kuishi pamoja kwa wema na wale ambao kwamba hawawapigi vita kwenye dini yenu. Ni Mkristo, ni kafiri, lakini hana vita na wewe. Habari yako mzee, asubuhi, sijui nini, umeamka, ameingia jioni kabla hajaingia kwenye chumba chake, vipi mzee, umeshindaje? Anaishi na wewe kwa wema. Allah hajatukataza kuwafanyia wema watu hawa. Kwa usije ukakaa ukasema Uislamu ni al-irhab, Uislamu ni ugaidi. Hakuna ugaidi katika Uislamu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.